Zaidi ya madaktari 500 wanafanya mkutano mjini Mombasa kuzungumzia utekelezaji wa awamu ya kwanza ya mpango wa huduma za afya kwa wote.
Na madaktari hao kadhalika watatathmini hali ya matibabu kwa watoto. Na tunaungana naye Francis Mtalaki ambaye ana mengi kuhusiana na kongamano hilo kwa sasa. Francis Mtalaki, kuweza kutueleza tu kwamba mbali na hao madaktari, labda pengine kuna watu wengine wa nje ambao wameweza kualikwa katika kongamano hilo au la?
Na mbali na madaktari ambao ni madaktari wa watoto, wapo wawakilishi tu kutoka serikali za kaunti, manake kitengo cha afya kinatekelezwa sana na serikali za kaunti pamoja na washikadau wengi tu kutoka sekta ya afya ambao wanatoa mchango wao kwa njia moja au nyingine. Wapo hapa kujadili ni vipi masuala ya watoto yataweza kuboreshwa na hususan ule mpango wa huduma kwa afya kwa wote. Lakini kwa madaktari wa watoto wangependa kutoa hakikisho lao kuhusiana na mpango huu ambao uliweza kuanzishwa katika kaunti ya Kisumu mwezi Desemba mwaka jana. Ni vipi basi watachangia katika kuona kwamba afya katika taifa la Kenya imeboreka, hususan kitengo cha watoto na umuhimu wake. Nipo na mwenyekiti wa muungano wa madaktari wa watoto hapa, niweze kumleta karibu, aweze kusonga karibu, tuseme nasi, seme nasi hapa. Tueleze kongamano la mnalofanya kwa sasa, labda mnaangazia sasa afya ya mtoto na hususan katika kuweza kuboresha afya ya watoto, labda kwa nini
Kitu ya kwanza ni kwamba watoto ni muhimu sana, ndio kizazi cha kesho. Kwa hivyo jukumu la kuangalia maslahi ni setu sote, si madaktari peke yake, bali jamii kwa jumla. Kwa hivyo hakuna taifa kama hakuna watoto.
na mnalenga kuboresha upande gani hususan?
Kwa miaka mingi tumekuwa na jitihada za kuboresha maisha na afya ya watoto kwa njia tofauti. Kwa mfano lishe bora, kunyonya, hiyo inachangia pakubwa afya ya watoto. Pia tukiangalia kama ni mazingira masafi, tuseme kama maji, kama hewa safi, kupata nafasi ya kucheza pia inachangia afya ya watoto. Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo yanachangia afya kwa watoto na yote inatuhusu. Na mwaka huu tumesema tunataka kujumuisha maneno yote ambayo ni ya manufaa kwa watoto na kwa afya ya watoto.
Alafu pia unaweza ukiangalia katika mazingira tulio, labda changamoto ni nyingi tu kuhusiana na afya ya watoto. Unahisi kwamba Wakenya na hususan wale wazazi wapo na taarifa za kutosha kuhusiana na afya ya watoto na yale ambayo umeweza kusema kuhusiana na vyakula, hewa na mazingira masafi?
Kwa miaka mingi kumekuwa na jitihada kwa upande wa serikali kuelimisha umma juu ya mazingira na maneno mengine ambayo yanafaa watoto, lakini bado tungesema watu wote hawana ule hawajasomeshwa ya kutosha. Bado kuna kazi nyingi ya kufanya ya kuelimisha wamama, wazazi kwa jumla ili kuboresha afya ya watoto.
Mnapotekeleza hili, washikadau ni wengi, serikali za kaunti ziko hapa, mngetaka nini kutoka kwao? Maanake wao ndio watekelezaji wakuu.
Sisi tungetaka kushikana na wao, tungetaka kufanya kazi pamoja, tuelewane. Kama wataalamu wa afya ya watoto tuko tayari kuungana nao ili kuwapa maarifa tulio nao, nao pia tusaidie kwa kutupa rasilimali na kutupa vifaa vinavyohitajika vya kazi, kuboresha mazingira ya hospitali ili huduma tunayotoa iwe huduma ya hali ya juu.
Tangia Rais Uhuru Kenyatta aweze kuzindua mpango huu, labda changamoto ibuka ni zipi? Maanake nyinyi ndio mko nyanjani kule kutekeleza mpango huu.
Kitu ya kwanza ni kwamba tulisema tunataka tuwe na afya kwa Wakenya wote, lakini bado hatujaelewana kujua hii afya kwa Wakenya wote ni kiasi kipi, ni magonjwa magani ambayo yatahudumiwa katika ule mpango. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba lazima tuwe na mali ya kutosha, pesa ya kutosha kugharamia yale matibabu ambayo tumeahidi Wakenya, na ili tutekeleze majukumu yetu kama watoa wa huduma ya afya. Pia kuna upungufu wa wafanyikazi wa afya katika hospitali nyingi za umma hapa Kenya, kwa kaunti tofauti.
Kwa hivyo lazima pia kuwe na jitihada maalum ya kuona kwamba wale wafanyikazi ambao wameajiriwa pale wametosha ili kutoa hiyo huduma.
Asante sana Daktari Thomas Ngwiri kwa muda wako. Ni ndio mwenyekiti wa muungano wa madaktari ambao ni wanashughulikia watoto, na akizungumza nasi kuhusiana na masuala mengi tu ya kuboresha afya. Hii leo basi ndio siku ya kuweza kufungua rasmi kongamano hili la siku 4 ambalo litakuwa likiendelea hapa katika kaunti hii ya Mombasa. Tunaarifiwa basi huenda labda pia hata serikali ya kaunti kupitia gavana wa kaunti ya Mombasa huenda akafika hapa wakati wowote ama siku ya hapo kesho kuja kuhudhuria na kuona ni vipi basi washikadau hawa ambao wanalenga kuboresha afya ya watoto watazidi kushikana na serikali zote za kaunti ya 47 pamoja na serikali kuu ili kuweza kukabiliana na changamoto ibuka pamoja na kuboresha afya hususan kwa Mkenya na mkazi ambaye labda angependa kupata huduma safi na nzuri zaidi hususan kwa watoto na masuala mengi. Kwako Mashirima, Rashid Abdalla.